Ndugu wajumbe wa Baraza letu la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali, ndugu viongozi, wageni maalikwa, mabibi na mabwana, ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali NaCoNGO katika kikao chake cha dharura kilichofanyika leo tarehe 25 Januari 2020 katika hoteli ya Seychelles jijini Dar es Salaam limefanya uamuzi wa kumvua nafasi zote za uongozi katibu mkuu wa NaCoNGO Bwana Ismail Suleiman. Uamuzi huo umetokana na matokeo ya kamati ya uchunguzi ya NaCoNGO iliyoundwa na baraza tarehe 19 Desemba 2019 katika kikao chake cha dharura kilichofanyika katika hoteli la Yolo Village jijini Dodoma kufuatia tuhuma mbalimbali dhidi ya Bwana Ismail Suleiman ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka na ubadhirifu wa fedha za NaCoNGO pamoja na kutotoa ushirikiano wa kutosha kwa baraza. Kamati ya uchunguzi imemkuta Bwana Ismail Suleiman na makosa ya kuingiza kwenye baraza wajumbe watano ambao hawakuchaguliwa kwa mujibu wa kamati na kwa mujibu wa kanuni za NaCoNGO kwa ajili ya kuwakilisha mikoa ifuatayo. Wa kwanza, ndugu Lemi Nemes alidai kwamba huyo anatokea Geita. Wa pili, ndugu George Nyanda alidai kwamba anatokea Simiyu. Wa tatu, Helena Didas Helman Didas kwamba anatokea Pwani, na Bakari Salum anatokea Tanga, Gilbert Alex Ruvuma. Lakini hao wote ilikuwa ni uongo na ujanja. Uchunguzi uliofanyika inaonekana hawa watu hata huko mikoani hawatambuliki. Aidha, kufungua na kuendesha akaunti mbili za benki ya CRDB ya Tanzania shillings na US dollar pasipo uelewa wala idhini ya kamati tendaji au baraza, na kumuweka mtia sahihi ambaye sio kiongozi ndani ya baraza, pamoja na kutoa vitisho kwa wawakilishi wa international NGOs waliokuwa wanadai uwazi na uwajibikaji wa fedha walizotoa kwa NaCoNGO. Baada ya maamuzi hayo ya baraza, mimi Nicholaus Zakaria, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika ya Kiserikali, natangaza rasmi kwamba kuanzia tarehe na dakika ya sasa hivi Bwana Ismail Suleiman sio tena katibu mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Serikali. Kufuatia uamuzi huo, baraza limemteua Bwana Focus Magwesela kuwa kaimu katibu mkuu wa NaCoNGO kuanzia leo tarehe 25 Januari 2020 mpaka hapo itakapoamuliwa vinginevyo. Aidha, kwa kuwa baadhi ya makosa yaliyokutwa nayo Bwana Ismail yana viashiria vya jinai, tunapenda kutumia fursa hii kuujulisha umma kuwa Bwana Ismail Suleiman sio kiongozi katika ngazi yoyote ndani ya Baraza la Taifa la NGO na kwamba hatua stahiki dhidi yake zitachukuliwa. Maana tukisema hivi, ukiwa katibu mkuu wa baraza, wewe moja kwa moja ni mjumbe wa bodi ya baraza la bodi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kwa hiyo kuanzia sasa zile nafasi zote ambazo alikuwa anaingia kwa sababu ya kuwa tu katibu mkuu wa baraza au kuwa mjumbe wa baraza, kuanzia leo baraza limezifutilia mbali. Kwanza, Ismail hajasimamishwa, ameondolewa madaraka yake yote, na baraza hili limeanzishwa kwa mujibu wa sheria na kila mtu anaubeba mzigo wake. Kwenye idara yako ukionekana wewe unakwenda tofauti. Nyewe mnajua juzi Rais Magufuli amefanyaje? Amewajibisha serikali nzima. Unawajibika wewe kwa nafasi yako, kwa pale ambapo una wajibu wa kufanya hivyo. Ukifanya tofauti, tunakuwajibisha, wala huna sababu ya kufa na mtu. Lugha ya kumsimamisha hapa haipo. Hili baraza ndilo lililomchagua Ismail.
Na kwa mujibu wa sheria na kanuni ndio limemuondolea madaraka. Kwanza unavyozungumza hapa sio tena katibu mkuu kwa mujibu wa kanuni na sheria. Lakini naomba kuthibitisha, nyewe wanahabari mjue kwamba taratibu zote zilifanyika. Ismail mpaka sasa anajua, na tulimuomba awepo tunapotoa tamko hili. Anajua, amehojiwa, amekiri, na sasa uamuzi umetoka. Na hatukufanya kwa kukurupuka. Haya mambo yamejitokeza tangu mwezi Desemba mwaka jana. Pamoja na kuwa alikiri, ilitakiwa tumuondoe pale pale. Na wako watu waliotushangaa, lakini tukasema hapana, tuna haraka gani? Ndio maana tukasema tukaunda tume iliyosimamiwa na mimi mwenyewe, na nimehakikisha kwamba kila hatua iwe ya kisheria iwe ya kikanuni imefuatwa, na dokumenti zote na maelezo yote yapo. Kwa hiyo hakuna mahali tulipokwepa katika kutekeleza majukumu yetu. Hasara ipo tena kubwa, lakini kwa sababu kwenye taarifa tumesema hakutoa ushirikiano, tumemwalika mara kadhaa kuja kufungua ofisi ili tubaini kwamba katika pesa zile ambazo tumezigundua kwamba hazina maelezo, pesa hizo ni milioni 540, milioni 540 hazina maelezo ya kutosha, lakini tunaamini ziko baadhi ya activity ambazo zimefanywa kwa uhalali, zipo, haziwezi kukosa. Ndio maana hatujasema kwamba ni kiasi gani, lakini siku ofisi ikifunguliwa na mkaguzi kazungumza, maana amekwenda benki, amefuata taratibu zote, akasema hapa mazingira yote kwa kweli hapa magumu. Tena yeye alikuwa ameenda mbali zaidi, alitaka leo leo Ismail akamatwe, lakini tukasema hapana, hebu tumuondolee nafasi yake na tumuombe. Na naomba ndugu wanahabari kueleza vyombo vya habari na Watanzania kwamba tumempa siku 3 aje afungue ofisi ili aweze kutoa maelezo. Maelezo hayo ndiyo yatakayomsaidia ama aende kwenye vyombo vya sheria ama asiende kwenye vyombo vya sheria. Lakini kwa kufungua tu akaunti kwa kificho na kuweka mtia sahihi ambaye si kiongozi katika baraza, ametenda kosa kubwa sana ambalo adhabu yake ni kama ile Yesu aliyesema kwamba ni afadhali afungwe jiwe la kusaga atupwe baharini